Ukombozi TV. Ni wakati mwingine leo nimeweza kufika kwenye kanisa la Kikosi Kazi cha Injili lililoko Mbeya Isyesye. Ni kanisa zuri sana linalopendeza kama unavyozunguka unaona. Ni vigumu sana kuingia kwenye kanisa ukakuta linakuwa safi hivi, halafu watu wamependeza, watu wameoga, hakuna harufu za vikwapa. Hicho ni kitu ambacho kimeweza kunishangaza. Lakini pia na mimi sio tu kunishangaa ndugu mtazamaji, hata mimi najishangaa pia kuona siku ya leo nipo kwenye nguo ya Kikosi Kazi, mtu ambaye amezoea kuvaa vimini, vinguo vya kushepu mwili, vya kubanabana mwili, vijana wanione. Lakini nimeweza kufika leo nikatamani mimi niwe sawa na walivyo wao, nivae kama anavyovaa Sifa wa Yesu, kama anavyovaa Modesta Peter, kama anavyovaa Mama Busara. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Ukombozi TV, nimefurahi sana kufika hapa. Kabla ya kwenda mbali sana, usiache kulike, kucomment na kusubscribe ili upate taarifa za hawa watu wagumu. Mimi jina langu ni AC Square RG, maana yake Saint Altar, Sanctivism and Respective Girl. Mtazamaji wa Ukombozi TV, nikutakia wakati mwema. Maana ya jina langu hilo la kiharakati nitalifafanua wakati mwingine. Furaha yangu kubwa, amani yangu kubwa na hamasa yangu kubwa ni kuona leo nimefika kwenye kanisa la Kikosi Kazi cha Injili, nimemwona mchungaji wao live, nimemwona Sifa wa Yesu live, nimemwona Herbert Mlewa, nimemwona Mama wa Busara, nimeona watumishi kadha wa kadha wakiwa wamevaa magwanda, wanasema wako tayari kufa kwa ajili ya baba yao. Basi usiache comment na kusubscribe ili nikuletee tena taarifa nyingine kadha wa kadha juu ya watu hawa wagumu. Usiache kusikiliza tena taarifa za Ukombozi TV zinazoletwa na AC Square RG.
Haleluya.